Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna video hapa bwana ya Hamisa bwana akiwa peke yake, kutoka kuletea video ya Hamisa akiwa na Bambina kwenye birthday ya Bambi. Hapa bwana kuna video hii sasa ya Hamisa pamoja na ya Hamisa akiwa peke yake, na unaweza ukamwona hapo jinsi ambavyo alivyo mzuri, mrembo na nini. Kila kitu kiko mahali pake. Wanasema ni lady in red. Watu wanasema amependeza kweli kweli, Hamisa Mobetto. Na kama huyu hapa anasema kwamba unazidi kuwa mzuri kama ni likizo imempenda. So hapa watu wanasema Hamisa anazidi kuwa mzuri kweli kweli, kama ni likizo basi hiyo likizo imempenda, kwa sababu sio kwa uzuri huo. Au akaja akasema nawapenda sana, nampenda sana Hamisa. Au akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema hivi, Hamisa wewe ni Mtanzania kweli? Sasa kwamba wewe mwanamke unajua kujitunza isee. Yeah, so watu hapa wanamwambia Hamisa kwamba ni anajua kujitunza kweli kweli. By the way, ndio maana ananawiri, ndio maana anazidi kuvutia kila siku, ndio maana kila siku anapendeza. Ni kwa sababu hiyo anajitunza, anajua nini maana ya kuwa mrembo na urembo ni nini. Mafanikio ni kuona vile juhudi zako zinazaa matunda. Kiukweli Hamisa umefanikiwa. Kwa sababu kwamba she is right, but if you think she is not, you are also right. Anasema kwamba all these comments are right, nobody is wrong. If you think I'm right or wrong, you are right. Akasema pia kwamba wife material Hamisa Mobetto, mimi bado material wife. Huyo okay, anasema kwamba labda material wife. Huyo akaja akasema pia kwamba mama wa Tigo na barozi makini Tanzania na Afrika, penda sana Hamisa na kuombea kila siku madiri yazidi kuwa mengi kwako. Yakaja akasema tulimisi sana shengesha au heka heka. Mimi napenda sana mambo haya. Anasema ni smart kila sehemu, pambe tu. Yani anasema kwamba ni lady in ready. We uogopi. Kwa sababu kwamba mdada unayesoma hii comment nishakupenda na siwezi kuishi bila wewe. Yakaza pia kwamba Hamisa eti siku hizi nao wanakupenda, ila kwenye haya maisha bwana, omba baraka za Mungu tu, adui watakupenda wenyewe. So huyu hapa anasema kwamba hadi wale ambao walikuwa hawampendi Hamisa sasa hivi wanampenda huko. Anasema katika maisha omba baraka tu, adui atakupenda mwenyewe kisha kuwa na mafanikio. Yakasema kwamba kabisa, kwa sababu kwamba adui wameweka silaha zao chini na sasa wanampenda Hamisa. Anasema wale wanaopenda nyama nyama, mapaja makubwa, makalio makubwa, appetizer for weight again inayofaa. Okay, matangazo haya. Kwa sababu kwamba lady in ready anasema we love you both. Kwa sababu kwamba hapo wapi Hamisa, nataka nije na mimi kupiga picha na wewe. Kwa sababu kwamba we kitoto kichafu hawezi kukujibu, huna brand. Kwa sababu kwamba akikujibu niite mbwa. Kwa sababu kwamba beautiful Hamisa Mobetto. Akaja akasema kwamba njooni kwenye page yangu. Kwa sababu kwamba I need to come visit soon. Akaja akasema kwamba my queen. Kwa sababu kwamba anasema kifaa cha Aziz Ki. Hakikisha wakati wanakusema kwa mabaya huku roho zao zinakukubali. Kwa sababu kwamba mama Domo ni mzuri. Kwa sababu kwamba naomba nikuletee zawadi jamani. Kwa sababu kwamba ndo maana anasema kwamba ndo naenda kukopa mkopo oya, naombeni mniombee ili nije nimtolee mahari Hamisa Mobetto, nampenda sana. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema boss lady have this kind of dress. Au akaja akasema au sio mama, kwa sababu kwamba hakikisha wanakusema huku wanabishana. Kwa sababu kwamba Hamisa wangu nakupenda sana, superstar wangu bi mzuri. Kwa sababu kwamba yes baby enjoy to the forest. Kwa sababu kwamba happy birthday Bambi. Kwa sababu kwamba yani siku hizi bwana Hamisa wewe unazidi kuwa mzuri mpaka huwa nalia peke yangu. Kukosa hela huku jamani, unakosa vitu vya muhimu, unaishia kuviona tu kwenye TV.
Kwa sababu kwamba that great sister. Huyu akaja akasema wow amazing, so beautiful Hamisa, unajua kubeti kweli. Kwa sababu kwamba pole kwa uzuri kivutio, itoshe tu kusema kwamba umeshindikana kiranja wa taifa. Kwa sababu kwamba agreed madam Hamisa Mobetto, you are so beautiful. Au akasema pia kwamba da Hamisa kama haunyi vile. Kwa sababu kwamba 10 out of 10 minus 10 is equal to 0. Au akasema pia kwamba mazagazaga kaika emoji. Kwa sababu kwamba Minister of Enjoyment, lady in red, have your roses. Kwa sababu kwamba as you absolutely should. Au akaja akasema pia kwamba enjoy kipenzi changu mie. Yeah, huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa wewe ni mzuri sana bwana. Huyu akasema kwamba pisi ya moto mama la mama. Yani Hamisa so wana yani Hamisa so wanachana chochote wala si Tanzania. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba classmate anasema kwamba why should not I have to worry. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba my classmate enjoy your life mama. Kwa sababu kwamba looking nice we Hamisa wewe the one and only hello. Akasema pia kwamba uko sexy sawa bwana. Kwa sababu kwamba pole kwa uzuri mwaya, pendeza kwelikweli mrembo. Au akaja akaweka emoji za moto. Kwa sababu kwamba anauza stone nipo Mbeya. Kwa sababu kwamba Hamisa rudi sasa. Kwa sababu kwamba mitungi ya shisha ipo ya kutosha, okay. Kwa sababu kwamba haya bwana. Kwa sababu kwamba mama wawili na wapenda nyie wote. Mwambino kakosea kweli kukuacha mrembo kama wewe. Au sasa pia kwamba salamu alaikum fimba misha my lovely my role model. Wewe akasema pia kwamba komesha dada.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.